Babul hawala ipo, babul hawala ipo. Alhawala nayo ni katika ukudi, ni katika mikataba ambayo ipo katika fiqh. Alhawala ni kumbadilisha mtu, yani mfano mimi mtu ananidai, sawa, alafu muda huo huo mimi namdai Faraji, mimi nadai 10,000, alafu namdai Faraji shilingi ngapi? 10,000, alafu namdai Sheikh hapo nani? Muhammad. Muhammad naye anadaiwa 10,000 na nani? Na Faraji. Tuko pamoja? Mimi nadaiwa na nani? Na Faraji. Mimi nadaiwa na Faraji, sawa? Halafu muda huo mimi namdai Muhammad. Tuko pamoja? Mimi nadaiwa na Faraji, halafu muda huo mimi namdai nani? Muhammad. Kwa hiyo Faraji anakuja asema ataka nini? Pesa yake. Mimi namwambia pesa yako kwa sasa sina, kwa nakuelekeza nenda kwa Muhammad, nenda ukachukue nini? Pesa yako 10,000. Umekubali? Nimekubali, nenda. Kwa hiyo kitendo cha yeye kukubali kwenda kuchukua pesa yake kwa nani? Kwa Muhammad, mimi hanidai tena. Kwa hiyo huku amelipwa hajalipwa, shauri yake, sawa. Hii inaitwa ni bai'ul hawala, au baadhi ya wanachuoni wanaita ni bai'ud daini bidaini, kuuza deni kwa deni. Akimkuta amekufa, la haula wala quwa, hawezi kurudi tena kwangu. Kwa nini? Kwa sababu amekubali kwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abu Huraira, matlul ghaniyi, kuchelewesha tajiri kulipa deni. Matlu ni kuchelewesha kulipa deni. Matlul ghaniyi, kuchelewesha kulipa deni, alafu wewe ni tajiri. Dhulmun, hiyo ni dhulma. Una uwezo wa kulipa deni lakini wachelewesha kwa kusudi. Mtume asema ni nini? Ni dhulma. Kisha Mtume akasema wa idha utbi'a ahadukum, na pindi akihamishwa mmoja wenu. Wa idha utbi'a ahadukum, pindi akihamishwa mmoja wenu, akaambiwa bwana, deni lako kachukua kwa nani? Kwa fulani. Wa idha utbi'a ahadukum, akihamishwa mmoja wenu, ala maliin, aende kwa tajiri fulani akachukua nini? Deni lake. Falyatba, basi akubali kuhamishwa. Falyatba, akubali kuhamishwa. Wa idha utbi'a ahadukum, pindi atakapohamishwa mmoja wenu. Sawa, Faraji sana ananidai mimi, nikamhamisha nikamwambia nenda kwa nani? Kwa Muhammad, ambaye labda Muhammad ni mali, ni tajiri. Mwambie bwana, nenda kwa yule, namdai pia pesa yangu, na yule sasa hivi ana pesa. Falyatba, basi huyu akubali kwenda. Hii inaitwa ni bai'u alhawala. Na hii iko na shuruti zake. Hapa ni kwa sababu tutasoma hizi mukhtasari, lakini katika fiqh kwamba iko na shuruti zake. Moja ya sharti kama alivyosema Mtume hapa, ala mali, huyo ambaye anahamishiwa deni awe nani? Tajiri. Isiwe namhamisha mtu alafu huyo anayehamishiwa ni hohehahe, la haula wala quwwa, hakuna ihala hapo.
Yule anayehamishiwa awe yuko na nini? Na uwezo wa kulipa lile deni. Na baadhi ya wanachuoni wanatolea mifano, wanasema kama huyu amehamishwa sasa akakubali kwenda, halafu yule jamaa kule akasema mimi yule hanidai, hurudi tena kwa yule, hurudi tena kwa yule. Wewe unachotakiwa sasa ni kwenda kumshtaki huyu kwamba bwana, mimi nimeambiwa nije kwako, sasa unasemaje huna pesa? Kwa hiyo unafungua nini? Kesi ya madai, kudai nini? Haki yako. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man adraka malahu, yule atakayediriki nini? Mali yake, biainihi, kwa dhati yake, akadiriki mali yake kwa dhati yake, inda rajulin, kwa mtu au insani. Hizi au nimeshasema kwamba mara nyingi shaka inakuwa kwa nani? Kwa mpokezi. Kad aflasa, yule mtu amefilisika. Umekuta kitu chako kwa mtu ambaye amefilisika, na hapa hakuweka kichwa cha habari, lakini muflis anayekusudiwa hapo kwamba amefilisika kwa mujibu wa taarifu za fiqhi, muflis ni yule ambaye madeni yake yamekuwa mengi kuliko mali yake. Huyu anaitwa nani? Muflis kwa mujibu wa fiqhi. Acha ule muflis aliyemtaja Mtume wa man yati yawm alqiyama bi salati wa siyami wa zakati wa yati wa qad shatama hadha wa simin. Sio yule. Tukizungumza hapa muflis tunamkusudia yule ambaye madeni yake ni mengi kuliko mali yake. Fahuwa, basi mtu huyo aliyekuta kitu chake, ahaku bihi, ndio mwenye haki zaidi na kile kitu, min ghairihi, kuliko mtu mwingine. Fahuwa ahaku bihi, basi yeye ndio mwenye haki zaidi, min ghairihi, kuliko mtu mwingine. Umemkopesha mtu simu au baskeli. Je, shekhe, nimekukopesha baskeli hiyo, baada ya hapo ukakuta ile baskeli yule mtu kwanza shafilisika. Baada ya siku unakwenda unakuta nini? Ile baskeli. Tukisema shafilisika, kwa maana hana uwezo tuna nini wa kulipa, lakini umefika kwake unakuta nini? Baskeli. Nini unatakiwa kufanya? Wachukua kitu chako, kwa sababu ukikiacha atakulipa nini? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule ambaye kwamba atadiriki malahu, mali yake, biainihi, kwa dhati yake, inda rajulin, kwa mtu au insani, qad aflasa, mtu huyo amefilisika, fahuwa ahaqu bihi min ghairihi, basi ndio mwenye haki zaidi kuliko mtu mwingine. Tuko pamoja? Mlango unaofuata ni babu ashufa. Ipo
Haijaandikwa, lakini nadhani hadithi haijaandikwa, lakini nadhani hadithi.
Hadithi ipo. Hii nayo ina maelezo kidogo. Babu shufa, babu shufa katika milango muhimu pia ni babu shufa. Kuna namba tunaita namba za witri, halafu kuna namba za nini? Za shufa. Tukisema namba za shufa tunakusudia nini? Zile ambazo za kubali kugawanyika. Sasa taban, wewe na mwenzako Mfano Twaha na Hibanu mmechanga pesa kwa ajili ya kununua kiwanja, sawa? Mmenunua kiwanja kwa pamoja, mnashirikiana. Halafu baadaye mwambie wake vizuri, wewe, baada ya kununua kile kiwanja, Hibanu ukapata habari kwamba Twaha ameuza nusu yake, amekata kile kiwanja nusu akauza bila ya kukuambia, kakata simu kauza. Wewe siku ya pili unakwenda katika lile shamba, unamkuta Boko analima. Wewe Boko umefikafikaje hapa? Mimi nimeuziwa. Nani kakuuzia? Twaha kaniuzia. Sawa. Kwa hiyo wakati huo wewe Hibanu, sheria inakuruhusu utafute pesa umpe Boko aondoke zake, halafu lile shamba ulichukue liwe katika miliki yako. Tuko pamoja? Hii ndio maana ya nini? Ya shufaa. Na wanachuoni wanasema shufaa inakuwa katika mali ambazo zinagawanyika. Kuna khilafu katika mali ambazo hazigawanyiki. Hii inaweza ikatokea shufa. Mfano tumeshirikiana kuchimba kisima, inakuwaje? Na je, mtu akiuza tukichimba kisima, kuna uwezekano mtu akauza kisima bila kunishirikisha? Halafu kuna shufa ya jirani ambayo hii ameikariri sana alimamu Abu Hanifa. Shufa ya jirani ni pale mimi nina nyumba yangu, halafu hapa nje, yani nje ya nyumba yangu kuna kiwanja si changu, ni cha jirani yangu. Halafu ule jirani akauza kile kiwanja bila ya kunitaarifu. Siku ya pili naona kuna mtu mwingine pale, sio yule jirani niliyomzoea, ni jirani mwingine. We vipi? Mimi najua hili shamba la mzee fulani, amekaniuzia. Unaruhusiwa bila ya kuchelewesha muda kumrudishia pesa alizonunua, halafu lile shamba ukalichukua, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, lishufati liljari, jirani ahaqu bishufati, jirani ana haki zaidi ya shufaa kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo tunaposema shufa ni kitu ambacho kinamilikiwa na watu wawili au zaidi ya watu wawili, halafu baadaye mmoja akafanya biashara bila ya kuwataarifu wenzake. Kwa hiyo nyinyi mkishajua sasa, mnaruhusiwa kuchukua nini? Lile shamba na kumrejeshea yule aliyenunua, aondoke zake, awache nini? Shamba. Na moja ya hikma ya kuwekwa sheria hii wanasema ni kuondosha ujirani mbaya, kwa sababu inawezekana mfano Hibanu yeye amenunua na Twaha, inawezekana marafiki, lakini Twaha akamuuzia Boko, Boko na Hibanu hawaendani, labda wana ugomvi, sawa. Kwa maana yake hapo ujirani utakuwa mbovu. Kwa hiyo sasa huyu mshirika wa kwanza ambaye ni nani? Ni Hibanu, ana haki ya kumrejeshea Boko nini? Pesa yake, halafu yeye akachukua nini? Akachukua shamba.
Kama
Naam.
nyumbani akitaka kumrudishia yeye anaweza kukataa.
Hapana, hauruhusiwi kukataa. Yeye ndio mwenye haki zaidi, lazima ukubali. Yeye asiwe tu amechelewesha. Mfano ameambiwa bwana, shamba limeuzwa kule, akasema subiri kwanza niende Dar es Salaam afu nitarudi.
Ukienda ukirudi hakuna shufa tena hapo, unaendelea kuishi na boko. Ama zile harakati za kibinadamu kwamba umepigiwa simu, bwana huko mbona boko analima huko, kasema subiri nile au nioge nini, hiyo haina tatizo. Yaani baada ya kusikia tu usichelewe, pale pale unatakiwa uende, labda ukichelewa kwa haja za kibinadamu, hiyo inaruhusiwa. Sasa hadithi ni ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala, anasema jaala wa fi lafdhi qadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alihukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam bishuf'ati, alihukumu kwa nini? Kwa shufa, yani mtu kustahiki nini? Kurejesha nini? Kumpa pesa yule mshirika wa kwanza ili achukue nini? Lile eneo lilobakia. Mtume alihukumu kwa hii shufa fi kulli ma, katika kila kitu ambacho lam yuqsam, hakikugawanywa. Baadhi ya riwaya zimekuja fi kulli malin lam yuqsam, katika kila mali ambayo haikugawanywa. Sawa? Mtume ashahukumu sana hizi kadhia kuwa hawa Hibanu na Taha wamenunua shamba lakini ilikuwa hawajagawana. Sawa? Alafu ikatokea mmoja akauza nini? Sehemu yake bila ya kumshirikisha nani? Mwenzake. Kwa hiyo Mtume aliwahi kuhukumu masala ya shufa fi kulli ma lam yuqsam, katika mali ambazo hazikugawanywa. Fa idha waqa'atil hududu, pindi itakapotokea mipaka. Fa idha waqa'atil hududu, pindi inapotokea nini? Mipaka ikatuka. Yani sasa mfano tumalizie kwanza, sema wasurifati turuku, na njia zikaainishwa. Fala shuf'ata, hakuna nini? Hakuna shufa. Fa idha waqa'atil hududu, pindi mipaka ikituka, wasurifati turuku, njia zikabainishwa, fala shuf'ata, hakuna nini? Shufa. Mfano sasa kwamba Twaha na Hibanu wakanunua ardhi, baada ya hapo wakafanyaje? Kila mmoja akaainisha, bwana wewe Twaha eneo lako hili, Hibanu eneo langu hili. Hakuna shufa hapo, kila mmoja anaruhusiwa kuuza kivyake. Nimesema kuwa Imamu Abu Hanifa yeye ndiye anayetilia mkazo kuwa usiuze kitu chako kabla ya kumtaarifu nani? Jirani. Imamu Abu Hanifa. Lakini wanawachuoni wengine wanasema sio lazima, maadamu kila mmoja njia yake ishabainishwa. Wewe eneo lako ni hili, tumenunua shamba letu tukagawana, mpaka wangu ni hapa, njia yangu ya kuingia shambani ni hii, kila mmoja anaruhusiwa kuuza atakavyo. Ama ikiwa bado shamba letu ni moja, hauruhusiwi kuuza bila kumtaarifu nani? Mwenzako. Na mwenzako akijua kama umeuza, basi ana haki ya kuvunja ile biashara akamrudishia yule aliyenunua pesa zake, kisha ile mali akaichukua yeye. Hii inaitwa nini? Ashufaa. Mafhumu? Imeeleweka hii? Ukienda katika kitabu Manhaju Salikina, taarifu yake pale imeelezwa, na hata pia hapa imetajwa. Anasema istihqaqu shariki intizaa hiswata sharikihi mimman intaqalat ilayhi bi'iwadhi. Tukisema shufa, manake ni kustahiki mshirika wa mwanzo kung'oa hisa yake kutoka kwa mshirika ambaye ile hisa imehamia kwake. Kwa hiyo sura tuliyoeleza ni kama hii pamoja. Sura ambayo tumeieleza ndiyo sura ya shufa. Kwa Hiyo ukitoka hapa kaiandike hii sura yote ambayo tumeeleza hapa, usije ukabakia nayo kwenye akili yako. Ma hufidha farra wa ma kutiba qarra. Babu ahkami aljiwari, hukumu za jirani. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala la yamna'anna jarun jarahu, asimzuie jirani jirani yake, asimzuie jirani jirani yake, an yaghriza, kuegemeza, khashabahu, khashabata, ubao, fi jidari, katika nini? Katika ukuta wake, katika ukuta wake. Haipo. Thumma yaqulu Abu Huraira la yamna'anna jarun, asimzuie jirani, jarahu, jirani yake, ay yaghriza khashabata, kuegemeza nini? Ubao, fi jidari, katika ukuta wake. Thumma yaqulu Abu Huraira, kisha asema Abu Huraira, mali arakum, kwa nini mimi nakuoneni, anha, kutokana na sunna hii, muridhina, ni wenye kuipinga. Mali arakum, kwa nini mimi ninawaoneni, anha, hii anha inarudi katika sunna kama alivyofasiri alimamu Nawawi kwenye kitabu chake Riyadhus Salihin. Anha inarudi katika nini? Sunna. Kwa nini nakuoneni sunna hii mnaipuuza? Wallahi, naapa kwa Allah, la armiyanna biha, nitaitupa hiyo sunna. Wengine wakasema la armiyanna biha, nitaitupa hiyo mbao. Kama hamtaki iegemezwe katika kuta za majirani, nitaitupa hiyo mbao baina aktafikum, katika nini? Mabega yenu. Kama mnapinga kauli ya Mtume, basi mimi hiyo mbao nitakuwa nawatupia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema jirani asimzuie jirani yake kuegemeza nini? Ubao wake. Kwa hiyo Uislamu unahimiza ujirani mwema. Uislamu umetufundisha kila kitu, lakini kuna masharti ya kuegemeza huo ukuni au hiyo mbao, kama ni gogo. Sio mtu sasa nyumba yake yenyewe imekaa upande upande, alafu achukua gogo na kuliegemeza pale, watakaomfunike. Kama ni hivyo, hiyo haitofaa, kwa sababu Mtume asema la dharara wala dhirara, hakuna kudhuriana. Ama kwa njia ya dharura kuwa unaweka tu mara moja, haina tatizo, ni ujirani mwema. Naktafi huna wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.